Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin wal aqibatu lilmuttaqin wala udwana illa ala dhalimin, amma ba'd. Amma baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia kila laheri kiongozi wetu mtume wetu Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Almustami'una alkiram, wale ambao mnatufuatilia katika chaneli yetu ya New Nuru Cinema, kama tulivyowaambia katika klipu zilizopita kwamba tumefungua tawi letu lengine kubwa hapa Kigamboni kwa fundi baskeli. Kwa wewe ambaye unatokea mjini, urahisi wako ni kuvuka feri. Baada ya kuvuka feri utapanda gari za Kigamboni Mkuranga au Kisemvule Mkuranga au Kigamboni Vikindu. Utashuka kwa fundi baskeli. Ukifika kwa fundi baskeli, kuna pikipiki pale, utaambiwa kulete mageti mawili. Ukifika hapo utakuwa umefika biidhnillahi tabaraka wa taala. Lakini wewe ambaye unakaa maeneo ya Buza, maeneo ya Mbagala, maeneo ya karibu karibu hapa Kongowe Kongowe na maeneo mengine ya karibu, wewe unaweza ukaja Vikindu Magogo Matatu, ukapanda gari mpaka Mbagala, Mbagala ukachukua gari ukaja zako mpaka Vikindu Magogo Matatu. Ukishuka Magogo Matatu utaulizia tu kwa Sheikh Damba, bodaboda utawaambia nipelekeni kwa Sheikh Damba, watakuleta kwa Sheikh Damba. Kwa hiyo maeneo ni mawili. Kwa wale watu wa mjini, wao kama urahisi wao basi ni Kigamboni, lakini wale watu wa maeneo mengine ambao kwa urahisi wao mtu atajiangalia ule urahisi wake, anaweza akaja hapa Vikindu Magogo Matatu. Leo almustami'una alkiram, tuna mada tunataka tuizungumze, na mada hii ni kubwa sana kwa yule mtu ambaye atafakuri, mwenye kufikiri. Majini ni viumbe ambao wameumbwa na Allah subhanahu wa ta'ala na wametajwa katika Qur'an, kwamba kitu kilichotajwa katika Qur'ani kwamba ni ithbati, kimethibiti kwamba kipo. Kwa mfano Allah akisema walaqad khalaqna al-insana kwamba sisi tumemuumba wanadamu, kwamba tumemuumba wanadamu, kwamba mwanadamu yupo ameumbwa na Allah subhanahu wa ta'ala. Lakini waljana khalakahu min nari samum, na majini tukawaumba kwa moto uliokuwa unachemka, yani moto mkali. Kwa hiyo kwa maana hii au kwa aya hizi na aya nyingine ambazo zimo katika Qur'ani zimeithbati moja kwa moja kwamba viumbe hawa majini wapo na wapo katika maeneo mbalimbali. Minhum yatiruna ila alhawa, kuna majini ambao wanakaa juu ya hewa, wanaruka juu. Wa minhum fil bahr, kuna majini wengine wapo katika bahari, sawa. Wa minhum fil aswaqi, kuna majini wapo katika masoko. Wa minhum fil quburi, kuna majini wengine wapo katika makaburi, sawa. Wa ghairi dhalika, na maeneo mengine ambayo kila jini inategemea na kabila lake, inategemea na muundo wake, na inategemea na eneo ambalo yeye jini amechagua kukaa. Lakini yote haya, wama khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun, Mungu anasema sikuwaumba majini na watu isipokuwa waniabudu mimi. Kwa hiyo lengo letu ni moja, ni kuabudu. Lakini hawa majini baadhi yao wanamwingia binadamu, wanakaa katika kichwa cha binadamu, halafu wanaleta madhara, na madhara yake ni makubwa sana, kwa sababu lengo, ukiona jini ameingia katika kichwa, sasa lengo lile la ibada tayari ameliacha, anakuja kwako kukaa katika kichwa cha mwanao, anamtesa mwanao shule haelewi, anamtesa mwanao usiku. Wewe mwenyewe amekuja amekuingia jini katika mwili wako, anakusababishia madhara katika maisha na mitihani mbalimbali, anakuharibia ndoa, anakuharibia uzazi, anakuharibia riksi, anakuharibia kila ambacho anachokijua kile kibaya, kwa sababu hawa majini laisa lahu qadrun, hatuwezi kujua sisi wakiingia katika mili yetu wana namna gani au wana ujio gani. Kuna ujio wa kheri na kuna ujio wa shari. Hasa leo mimi nitazungumza ule ujio wa shari ambao majini hawa kwa namna gani, kwa mbinu gani ambazo wewe unaweza kutumia kuweza kuwatoa hawa majini, Kuna watu wanasema kwamba eti Qur'ani haiwezi kumtoa jini. Huo ni upotoshaji na huo ni uongo. Kama Qur'ani ndiyo ambayo risasi ya maadui wa aina mbalimbali, basi na Qur'ani hali kadhalika inaweza kumtoa jini. Sema inategemea na huyo msomaji wa Qur'ani, inategemea na huyo tabibu wa kutoa majini, inategemea uwezo wa huyo fundi, wa huyo mwalimu, anaweza kufanya kwa namna gani, anatumia njia gani kumuondosha yule jini au kumuamuru yule jini akaweza kutoka katika ule mwili. Na ndio maana watu wengi sana ambao wana matatizo ya majini wametibiwa katika maeneo mbalimbali, wamekwenda kaskazini, wamekwenda kusini, kamaliza shekhe huyu, kamaliza dawa hii, lakini bado mashetani na majini wanamtilia mitihani, na majini wengine wa kichawi kabisa wanatumwa kwa ajili ya uadui wa husda ya kichawi katika mwili wake, anamletea mitihani, yuko Amerika, anamletea mitihani, yuko Canada, anamletea mitihani, yuko sehemu tofauti katika maisha yake, kwamba jini yule amefika. Sasa jiulize, jini ametengenezwa Afrika, amefikaje Ulaya? Au jini ametengenezwa Ulaya, amefikaje Amerika? Au amefikaje Arabuni? Wanatumia njia mbalimbali, alistighasatu, njia hizi ambazo wanatumia katika kuwatengeneza wa majini waje waharibu katika maisha. Kwa hiyo jini anatoka kwa Qur'ani, anatoka kwa dua, inategemea na twabibu mwenyewe. Ukiona mtu anapelekewa mtu alafu jini hatoki, basi mapungufu yake mwenyewe, lakini sio Qur'ani. Qur'ani haina mapungufu. Inna nahnu nadhanna dhikra wa inna lahu lahafidhun. Mungu anasema sisi tumeiteremsha Qur'ani, tumeihifadhi hii Qur'ani na itaendelea kuwa Qur'ani na itaendelea kuwa ina nguvu. Mungu akasema lau anzalna hadha alquran ala jabali la ra'aitahu khashi'an mutasaddian min khashyati llah, laiti hii Qur'ani tungeiweka katika jabali, basi lile jabali kubwa lingepasuka vipande pande kwa uzito wa ile Qur'ani ambayo iko kali. Hanaambie jabali linapasuka, ije kwa binadamu, ije kwa jini? Hapana, jini ana maamrisho yake. Sasa leo nitakwambia maamrisho gani au nitakupa password gani za kijini na za kitiba, ili mradi uamuru jini ambaye anamtesa mtoto wako, umwamuru jini ambaye anakuhangaisha katika maisha yako, umwamuru jini ambaye yupo katika nyumba yako, umwamuru jini ambaye ameutesa ukoo wenu, anawatesa nyinyi kama familia, ametumwa kwa uchawi kwa uwezo wa Allah subhanahu wa ta'ala. Nisikilize vizuri, na mwanadamu anakuwaje ili aweze kumwamrisha jini aweze kutoka na hizo dua au hao majini wa namna gani? Kwa sababu sio kujua kuamrisha. Ushajua kuamrisha, je, yale makabila yale majini unayajua? Na kabila hili linatamkiwa maneno haya na kabila hili linatamkiwa maneno haya, kwa sababu hawa majini ni dhurriyatahum, ni koo hizi. Sasa kuna koo za kichawi, kuna koo za makaburini, kuna koo za baharini, kuna koo za kuruka, kuna koo za wale cheketu cheketu mahepe, mtoto akilia mlete, wale za kichawi. Zote hizi ni koo na zinahitaji nini? Zinahitaji ibra, zinahitaji matamshi ambayo sisi tunatakiwa tuyatamke. Kwa hiyo leo nitakutamkisha matamshi aina mbalimbali, lakini kwanza tuendelee. Qala Ibn Kathir, akasema Ibn Kathir, ay kana nara anna lana fadlan ala al-insan, sisi tunaamini, anasema Ibn Kathiri, tunaamini nara lana fadlan ala al-insani, sisi tunaona binadamu ana fadhila kubwa kuliko jini. Binadamu ana nguvu kubwa za kumwambia jini, binadamu ana nguvu kubwa za kucheza na jini, binadamu ana nguvu kubwa za kuweza kumwamuru jini. Liannahum kanu yu'dhunana bidha idha nazalu aidi au makanan mutakhashian, kwa sababu hawa majini wao wanashuka tu moja kwa moja katika mwili wako au katika nyumba yako au katika biashara zako au katika ukoo wenu, wanashuka wao moja kwa moja, sawa eh? Min albaraisi wa ghairihima, wanakuja katika njia tofauti na zile koo na ule utawala tofauti. Kuna utawala ambao ukija kwenu utawala wa kichawi, mnapata matatizo ya kichawi. Ukija ukoo wa majini bahari, ndo mke anakuwa anapata hawezi kushika mimba, anaota usingizini, anaingiliwa. Kwa hiyo wa ghairihima, kama kana taadda al-arabi fi jahliha, Kama enzi za Waarabu ilivyokuwa zamani, yaudhuna biadhimi dhalika almakana min aljinni, kwamba hawa majini walikuwa wakenda moja kwa moja yale maeneo wanayotumwa na watu. Kwa mfano hapo wewe una jini limetumwa na mtu, kwa hiyo limeamrishwa lende katika eneo lile, kwa hiyo linafika labda linakaa tumboni, linakaa wapi, linakaa wapi, katika njia ambazo linalojua lile jini linakaa. Bishai'in yuusuhum kama ahada min yudkhilu biladi au khawafihim minhu raddu rafan, na ndo likisha kufika hilo jini linakuwa lina vitendo vikali. Vitendo vile vinasababisha yule mgonjwa aweze kupata madhara ya aina mbalimbali. Ndio ukasikia anakwenda kwa shehe fulani hajapoa, anakwenda kwa shehe fulani hajapoa, pengine yule mwalimu hajapata vile vitabu maalum vya kuamrisha wale majini waweze kutoka. Kwa hiyo leo hapa tutazungumza hivyo vitabu na tutavitaja na dua zake. Kwa mfano tutawataja wale majini ambao unaweza kuamrisha katika namna mbalimbali. Kuna majini mbalimbali, azimata min jinni Arrahman wa nabii Suleiman min jamii aljani wal qabaila. Kuna majini ambao wote kwa pamoja au koo zao, Nabii Suleimani ibn Daudi tunajua alikuwa akiwaamrisha majini, sawa? Wasakhara lahu riha tajri bi amri wal jinni, sawa, alikuwa akiamrisha upepo, lakini na majini wakifanya amri. La tukhalifu amri Suleimana bin Daudi alayhi salam, hawakhalifu amri ya Suleimana bin Daudi alayhi salam, nabii wa Mwenyezi Mungu. Nabii Sulemani aliomba apewe ufalme, Mungu akampa ufalme, wasakhara lahu rihi tajri bi amri, akampa ufalme wa upepo, anasema nao majini, anasema nao, anawaamrisha. Walqabaila, na wale makabila, wal asakiri, wanaitwa al asakiri. Sasa wewe al asakiri unawajua mwalimu? Al asakiri waljunudi al awani. Al asakiri ni wale majeshi ya kijini yanayotumwa moja kwa moja katika mifumo mbalimbali na wachawi, wanakwenda kuyachukua katika makaburi, wanakwenda kuyachukua katika mapango, wanakwenda kuyachukua katika bahari, wanakutupia wewe London, wanakuletea wewe Ujerumani Mashariki, Ujerumani Magharibi, wanakuletea wewe Qatar, wanakuletea wewe Kenya, wanakuletea wewe Zanzibar. Wanaitwa al-akasiri wal-awani wal-ashkali. Wale ni majini ambao wanakuja kwa shikeli maalum au wanakuja kwa vituo maalum, wanakuja kwa password maalum ili waingie katika maisha yako. Kwa hiyo hawa lazima uwaamuru waweze kutoka na matamshi ya kuambia. Min aljaudati alqabdhu dakhil, na wale jaudati alqabdhu dakhil wanaitwa jaudati alqabdhu, wale majini ambao sasa hivi ndio vimejaa katika vichwa vya watu, vile sijui visubiani, vijini maimuni, sijui vijini makata. Tunaita vijini kwa sababu tunajua kwamba uwezo wao ni mdogo, lakini watu hawana elimu hizi tu za kuwatoa. Na ndio maana tukasema wewe umeshindwa na jini, jini ameshindikana katika maeneo mbalimbali, hebu njoo Kigamboni hapa kwa fundi baskeli, au njoo Vikindu Magogo Matatu tukusaidie. Huyo jini tuhakikishe tunamuamuru anaacha mwili kwa uwezo wa Allah, halafu baadaye mambo mengine yanafanyika katika kumfunga na kumtoa au kumyayusha katika njia mbalimbali. Wa Asimi wa Jawani, Asimi wa Jawani wa Maridi, hayo ni makabila ambayo yanatajwa katika makabila ambayo hutokuwa unaela, lakini mimi nitawataja haya makabila sasa ambayo nakwenda kuyaelezea na kuyaamrisha. Kwa mfano, natoa mfano, kama unataka kumwamrisha ruhani ili aweze asisumbue, kama kuna ruhani katika mwili wako, labda kwa mfano ruhani yule wa familia, ruhani wa uzazi, wa enzi na enzi, ruhani yule amekuja pale, labda ni mlezi, inategemea atakavyokuja. Basi ruhani huyu ili kumtuliza, ili kumwamrisha, ili kumwambia ruhani huyu atulie, unaweza kusema aksamtu alaikum ayuha almuluku aluluwiyati wal arwaha arruhaniya, na kuiteni au na kutulizeni nyote wafalme wa roho ya arruhaniyatu, roho ya ruhania, bitahshakuni. Tahshakuni, sikia vizuri, huyu Tahshakuni ni mfalme katika wafalme wa kiruhani, yani maruhani wote unawaona duniani, maruhani wote hawa wa kiruhania hawa ambao wanatawala katika mbingu, ambao wanatawala katika dunia, basi mfalme wao ni Bitahshakuni, anaitwa Bitahshakuni. Sasa huyu Bitahshakuni ili umwamrishe, aghlan ghalyahuni Lazima umwambie aghlan hal yahuni, aghlan hal yahuni, ghalahuni ghalahuni, takunu alasmaa taiina, takunu asmaa taiina, na kuamrisha ewe bitahshakuni, mfalme katika koo ya kifalme ya kijini ruhani, tahshakuni aa ghalyahuni ghalahuni, ewe ghalyahuni ghalahuni, takunu alasmaa taifina, nyote nyie pamoja na ukoo wenu na jeshi lenu, na kuamrisheni walidaihi, na kwa dua hii na kwa iteni, rajiuna walismi alazimi al-a'tari, na kwambieni mtulie katika kichwa hichi, au mutoke katika kichwa hichi, au msifanye madhara katika kichwa hichi. Khadimaini wa muqarribaini bi'izzati, kwa uwezo wa Allah, bathashin tahthalin. Maneno haya nikiyatamka shekhe, maneno ya Kiibrania yana maana maalum, na ndio maana hapa leo wenye maruhani tayari na waona katika chaneli yangu washaanza kutetemeka, lakini pengine hujapata mwalimu wa kusema naye huyo ruhani akaweza kutimiza wajibu wake, akaweza kutoka, akaweza kukaa vizuri, labda ala kulli barakhin, ala kulli barakhin, haurini haurini haurini, baruhin baruhin, arzini, sawa, harran minas samai wal ardi tawan li'adhamati, nyote mliokaa katika mbinguni na ardhini. Sema ruhani hawakai chini, ndugu yangu. Ukimwona ruhani iko chini, basi huyo hayuko ruhani tena, amekuja katika asmaa dhahiratul hayya, amekuwa katika majini wale wanaotembea chini, wale nyoka, majini ng'ombe, majini simba. Hapana, ruhani anakaa mbinguni. Kwa hiyo majina yote yale unayakusanya, halafu unamwamrisha ruhani aweze kutulia katika mwili, aweze kutoka katika mwili wake, au aweze kufanya lile ambalo wewe unalihitaji. Hilo ni neno amrisho la kwanza. Nimeanza na ruhani sababu ndio ruhani wengi wanasulubiwa na ruhani. Lakini vile vile akasema wa hunaka jinni yufaku ala zar'i wa ta'kid laysa ala hukuni almuhabbaba, lakini kuna mashetani wengine wakorofi ambao wameshindikana, wapo katika mwili wako, wanakutesa, lakini hawajapata bado ile rahtun ya kuamrishwa. Utaamrisha kwa njia gani? Akasema vizuri, akasema junud ismul arbaa, kuna majina manne ya siku nne za wiki. Majina haya nne ya siku nne za wiki yanaweza kuamrisha majini hawa wote wakaweza kutoka katika ule mwili, na yule mgonjwa akabaki salama, au ile familia ikabaki salama. Haya mambo shekhe huwa yanafanywa. Sisi tunakufanyia hapa, hata kama uko Ulaya, hata kama uko Afrika, tunakutajia utaratibu wetu. Tunaweza kuamrisha ile majini baada ya kuangalia ile ukoo unasumbuliwa na nini, tukawapa matamshi wale majini wakaweza kuiacha ile familia moja kwa moja kwa uwezo wa Allah Subhanahu. Kwa hiyo akasema sawa, hayo mambo manne, la yuhibbuna da'i Allah min ayi janas. Hawa majini wengine hawa min ayi jinsi, hawa jinsi nyingine, anasema hawa hawataki hata kumuitikia Allah, hawakubali kuitwa hata siku moja. Yani wao ni wakorofi, ndio maana washamaliza visomo hawa. Anasema hawa washamaliza nini? Visomo, kwamba wamekuwa tayari wao ni majini wakorofi, kwamba hawataki jinsin kana min ayi rahatin, hawakubali hawa wito wote, matamshi yoyote hawakubali. Akasema vipi? Min ayi qabilatun wa min ayi milla, hawa wanakuwa na makabila na mila zao, mila zao ni za kukufuru kwa sababu wanatumiwa na wachawi. Kwa hiyo utawatoa vipi? Akasema itabidi lazima huwa mutaghallakun biha, lakini hawa wanashushwa kutumia mutaghallakun biha, wanatumia kutolewa katika ajib ya madhhabi wa ya Aba Murrati wa ya Aba Ahmar. Kuna madhehebu matatu ya kijini. Ushakusikia majina na madhehebu wewe? Ushakusikia jina la madhehebu? Watu sio na madhehebu ya Kisuni, Shafi, sijui Imam Hanbali nani. Majini wana madhehebu, ukitaja dhehebu lake wallahi anapokimbia, yani kama anakuona sasa hivi. Na kuna watu hii video itakuwa hawawezi kuitizama. Sasa nimetoa siri za majini kali sana ambazo leo wewe jini wa kichawi, ewe jini uliyetumwa, wewe jini ambaye unamsumbua na kutamkisha maneno na kuamuru kwa uwezo wa Allah uondoke haraka kwa maneno haya ya Kiibrania, maneno haya ya kizamani umwachie kabisa. Kwa akasema madhhabi, wana madhhabi yao, wa ya Murrati wa ya Ahmar. Kuna madhehebu ya Murru na kuna madhehebu ya Ahmar. Ahmar hii ni Ahmar wa ya Aba Burqan. Kuna Murra, dhehebu la kwanza linaitwa Murra, dhehebu la pili linaitwa Ahmar. Sawa, dhehebu la rangi kama hii unayoiona, rangi nyekundu.
Lakini kuna Burqan, kuna dhehebu la Burqan na kuna dhehebu la Shamharush. Hili Shamharushi ni katika madhehebu manne. Kwa hiyo akasema waya abyadhu, lakini hawa ni abyadhu. Mara nyingi anasema hawa ni abyadhu, hawa mashetani wa kuamrisha, hawa kichaichai wanakuwa ni abyadhu au ahmar, au wanakuwa maimuni. Abanuri al-Qutsha. Al-Qutsha huyu ndo jini yule mkubwa ambaye mara nyingi mchawi akitaka kukudhuru wewe, akitaka kutumia jini wa kichawi, Kubsha huyu ndo anatumika sana kuweza kuombwa na wale wachawi kule, wakenda wanaomba, tumekuja tunataka tumroge fulani, tumtupie jini Amerika, tunataka jini hapa. Kwa hiyo jini linatoka pale, kwa lile jini linalotoka pale ndo linaitwa Al-Qubsha. Al-Qubsha huyu anakwenda kwa waganga we, anachinjiwa ng'ombe, anapigwa visomo, anafanywa nini, wakati mwingine anakuwa mkaidi sana kutoka huyu, ndio maana anakutesa. Kwa hiyo huyu Al-Qubshi wa Taris, Kubusi wanamuita Kubusi au Taris, anatakiwa amrishwe vipi? Unakwenda pale, unasimama, unafanya ile kazi yako ambayo inatakiwa kufanyika, lakini kuna maneno unatamka pale kwa uwezo wa Allah subhanahu. Maneno gani? Na kuamrisha leo maneno unasema ya aba zamaziru, ewe aba zamaziru, antum wa huddamikum, wewe pamoja na waliokutuma, wa jamii min ta'ta ta'atikum, na wote wanakuamrisha ili ulete madhara katika mji huu, ili ulete madhara katika mwili huu, sawa. Wakunu li asma Allah ta'iina, na kuamrisha kwa neno la Allah lenye kutiiwa, neno la Allah lenye kutiiwa, na kuamrisha toka ta'iina, sawa, alkulliya, sawa, waljuzriya wa bihaqi almuluk alkhidmati bikhawasim, na kutumia khidmati alkhawasim, na kutumia khawasim hii, sawa. Wa bihaqi ismu alladhi taahadatuhum bihi inda babi alhaikali, na kwa jina ambalo mlango wake ndio umetengenezwa wewe, umetiliwa miti ukatengenezwa katika njia mbalimbali, sawa. Alkabir, njia kubwa, bighalshaqishi, ghalshaqishi, kwa jina la ghalshaqishi, bal ghashiqi, bal ghashiki, maharakishi, maharakish, akrish, yani ni spidi, unasoma kwa spidi maamrisho haya, basi wallahi alazim utamuona yule mtu tena anaanza kupiga makelele kwa anatoka, na akitoka pale pale, chukua asali, asali na pesa ya zamani, mlishe katika mwili wake. Subhanallah, pale pale usibutu. Kwa hiyo hili nimeambia kidogo tu ni maneno maamrisho, lakini kuna maamrisho mengine hapa sijamaliza, niko kwenye ruhani na jini wa kichawi tu, bado kuna majini wengine na maamrisho yao. Kwa hiyo cha msingi usisahau kusubscribe channel yetu, lakini vile vile nakuomba sana fika ofisini kwetu hapa Kigamboni kwa fundi baskeli, ama njoo Vikindu Magogo Matatu, tumuombe Allah subhanahu wa ta'ala. Wewe una jini limeshindikana, njoo tulitamkishe maneno, tuifanye dua hii, itafanywa yote na ataambiwa atoke kwa ukoo wake, ataambiwa atoke kwa mitihani ambayo, na wewe ambaye uko Ulaya tunaweza kuchukua jina lako tukaamrisha. Nadhani video itawasumbua kidogo hii leo, lakini wale wenye majini wataweza kutizama biidhnillahi tabaraka taala kwa uwezo Allah. Sheikh Salum Namba, napatikana Kigamboni, sawa, kwa fundi baskeli, lakini vile vile Vikindu Magogo Matatu. Usisahau kusubscribe channel yetu. Mwenyezi Mungu akubariki. Inakuja nyingine ya pili kwa ajili ya mada hii yetu ya leo. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.